Azimio pia wameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutoshughulikia changamoto zinazodhoofisha taifa kuanzia kodi za juu na ufisadi. Akizungumza wakati wa mkutano na wanahabari katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, kinara mwenza wa Azimio Martha Karua alidai kuwa Wakenya wanateseka kutokana na ushuru wa juu.
Should the talks fail, as they are looking, they are failing. Yes. We shall not forgo our rights. We shall go back to the streets if necessary.
Kikao cha kamati ya majadiliano kimemalizika kwa mkanganyiko baada ya wanachama wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kutokubaliana kuhusu mapendekezo muhimu yanayohusu kupunguza gharama ya maisha. Hii ni baada ya wanachama wa upinzani kuwasilisha madai mapya ya kufuta ushuru wa nyumba na kupunguza ushuru wa ongezeko la thamani ya bidhaa za petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Kulingana na Raila, suala la kupanda kwa bei ya mafuta nchini ni la kutiliwa shaka.
Lakini sasa hiyo sasa imetolewa. Sasa serikali ndio inanunua kutoka katika hizi makampuni mawili ya Saudia na ya Emirates, alafu inakuja kuuzia watu hapa. Lakini hata hakuna ubaya na hiyo. Kinafanyika ni ya kwamba katikati hapo wameweka vikwazo zingine, alafu ujanja zingine hapo ambayo wanazidisha naye bei. Kwa hivyo bei inakuwa juu zaidi kuliko kama ingekuwa inakuja under ile OTS system.
Raila amemtaka Rais William Ruto kuweka hadharani mkataba wa maelewano ambao Kenya ilitia saini na Umoja wa Falme za Kiarabu na Saudi Arabia na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.